Biharusi mmoja amewaacha wahudhuriaji midomo wazi mara baada ya kuamua kushusha dansi kama mtu ambaye amepatwa na mizuka kupitiliza kiasi cha kupiga mpaka msamba. Kupitia video hii ambayo unaendelea kuitazama, ilirekodiwa kwa njia ya simu, bibi huyu ambaye tunaendelea kumsaka kujua ni wa taifa gani, anaonekana kutojali kama yeye ni biharusi, kama ilivyozoeleka kwa maharusi wengine kuonekana watulivu muda wote, lakini yeye anaonekana akiwa na vazi lenye mtindo wa suruali kana kwamba alijiandaa kwa kitendo hicho mapema. Sio mumewe mpya, wasaidizi wao wala wahudhuriaji wote walishindwa kuzuia hisia zao na kusalia kumshangilia kwa kumpigia makofi na kumwimbia katika wakati ambao ndio kwanza mzuka ulikuwa umempanda zaidi. Mimi nataka nikuulize wewe, unadhani ni kitu gani kilimfanya ajiachie kiasi hiki? Labda alisubiri ndoa hii kwa muda mrefu na sasa ameipata, kwa hivyo ana furaha ya kupitiliza. Au labda pengine ameshindwa kuzuia tabia zake za uchangamfu wa kupitiliza. Labda pengine hapa kina dada mnaweza kutusaidia. Lakini vipi kuhusiana na wewe kijana wa kiume? Ungeendelea kumsapoti kwa kile alichokuwa kikifanya, yani kushusha dansi kwa mtindo huo, ama pengine angeanza kukutia mashaka katika mwenendo wa maisha ambayo mnakwenda kuyaishi pamoja? Hilo ninakuachia wewe. Weka tu komenti yako hapo chini, halafu sisi itatufikia. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Lakini pia usisahau kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz. Mimi ni Harith Jaha.